Weka mtazamo wa kutarajia mema. Ukiamka asubuhi, anza kumshukuru Mungu, halafu waambie, naomba wewe ufahamu wangu, wewe akili yangu, kaa vizuri leo. Ukiambia akili yangu kaa vizuri, kuna fursa linaweza likatokea baya, lakini kwa sababu ndani yake umeshajipanga kwamba lolote laweza kutokea, kwa hiyo litakapokuwa limetokea nikawe na moyo mkamilifu, yani nisiumie moyo wangu. Usilaumu kila jambo, bali ni kushukuru kwa ajili ya mambo yaliyokwenda kutokea, hata kama ni mabaya. Kuna kipindi inabidi kwanza ushukuru kwanza ndio uendelee. Hakuna mwanadamu asiyeumia, hakuna mwanadamu asiyepita kwenye makwazo. Hilo jambo baya ndio litakalotufanya tujue maana ya maisha. Usichezee fursa, ndio zilizobeba bahati zako. Nimesema kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana bahati, na katika bahati inatakiwa katika kufikiri tuwe wadadisi. Utumie ufahamu wako kudadisi, utumie akili yako kutafiti, tumia hata macho yako kuona vile vitu ambavyo havipo, lakini wewe unaviona katika ulimwengu wa mwili. Unaweza ukajiona we ni tajiri kwa sababu we mwenyewe ndivyo ulivyojiona na utajiri utakuja. Lakini ukiwa jamani, mimi hata pale kanisani, yani jamani nikifika, ndio maana unasinzia. Kwa sababu kama ungekuwa unajitambua kwamba kweli wewe unahitaji ujitambue una fursa gani, usingesinzia. Ungetoa macho kwamba mimi leo nataka mabadiliko. Leo kikubwa sana katika fursa ni mabadiliko. Tumekuwa wanyonge bila sababu. Hata mashetani wanatushangaa, hata malaika wanatushangaa. Tumekuwa ni watu ambao hatupambanui. Kila jambo tunaloliona tunalitazama kwa macho. Hujui kama unalaza ubongo wako, hujui kama unalaza akili yako, hujui kama unalaza ufahamu wako. Ni lazima ufahamu wako ubadilike, ni lazima mtazamo wako ubadilike. Leo badilisha mtazamo wako, usiwe mnyonge unashindwa hata kupiga makofi kwa sababu ufahamu wako unasema ukipiga makofi wewe una raha gani? Wache wapige makofi wao, wache washangilie wao, wewe una magumu mengi sana. Nataka nikwambie, shetani anakudanganya, shetani anakudanganya. Ndio maana umekaa chini kwa sababu amekwambia kwamba wewe ustahili katika watu wote, wewe ndio mnyonge. Anakwambia angalia hata nyumbani hapo ulipo una hata senti moja. Anakwambia angalia hujavaa sare. Nataka nikwambie anakudanganya. Wewe una kitu cha tofauti kabisa ambacho mabilioni ya watu waliozaliwa mpaka waliokufa hawana kitu kama cha kwako. Bwana anakingojea, Bwana anakingojea, Bwana anakingojea, Bwana anakingojea, Bwana anakingojea. Bwana Yesu anakingojea hicho kitu toka kwako. Ukitendee haki. Ndio maana unaweza ukashangaa, mbona miaka yangu inaenda, mbona sioni ufumbuzi? Leo unapata jibu la maisha yako. Leo unapata jibu la maisha yako. Leo unapata jibu la maisha yako. Jambo lolokuwa lihitaji miaka mingi, hujawahi kufikia kwenye lile lengo, hujawahi kufikia kujitambua wala kujielewa. Lakini nataka nikwambie Bwana Yesu leo yuko mahali hapa na jeshi lake la malaika liko mahali hapa kukufungua utambue kuna sehemu siri hiyo imefungwa, kuna sehemu jambo limefungwa, huwezi ukaelewa, wala mchawi hawezi kugusa leo lengo lako, wala hawezi kugusa fursa yako, kwa sababu fursa ni kibali kinachotoka kwa Bwana. Hakuna mwanadamu anaweza kuzuia, hakuna mwanadamu anaweza kupinga, hakuna mwanadamu anaweza kukataa, hakuna mwanadamu, kwa sababu hata yeye unapozuia jambo la mtu mwingine unajizuilia fursa kwako. Haleluya, haleluya. Tuko tayari kubadilika leo, tuko tayari kugeuka leo, tuko tayari leo kujiona wa thamani, tuko tayari kujiona wewe ni wa pekee. Wewe ni wa pekee, ni wa pekee, ni wa pekee, ni wa pekee. Ndio maana umeamshwa asubuhi ya leo, ndio maana Bwana hakulala, ndio maana malaika walikuwepo pale kukubembeleza, kukubembeleza na kukulinda na kukupigania mpaka umeamka, mpaka utimize makusudi ya Mungu, mpaka utimize fursa kwenye maisha yako, uitendee haki, kibali kipatikane, kibali kipatikane. Nataka welfare tusiwe hivi, tusiwe hivi. Wengine wanakufa, wanapoteza maisha kwa sababu hawaelewi kwa nini Mungu aliwaumba. Wakikaa hivi ni manunguniko, ni masononeko, jamani, jamani, maisha. Kuna jambo zuri nimekwambia, hata kama unaona limetokea baya, Mungu ana akili, analiruhusu lile baya kusudi upate jema. Tambua vitu vyote vyatoka kwa Bwana. Elewa kumtolea Mungu sio favor, kwa sababu humpi Mungu msaada, bali unamrudishia yeye aliyekupa vingi, akupe vingi. Watu wengi tukifika kwenye sadaka, sadaka ndio zinatengeneza fursa mbele za Bwana. Hata kama huna leo, kesho utakuwa nacho. Sasa leo fursa plus bahati tunapata utajiri.
Kumbe una utajiri mkubwa sana ndani yako, isipokuwa tumefunga fursa zetu zisifanye kazi, tumefunga bahati zetu zisifanye kazi. Kwa hiyo tunakaa hapa tunaangalia fulani ana bahati, fulani amebarikiwa, fulani jamani, fulani jamani. Huwezi ukajua, hakuna mtu aliyeumbwa kwa bahati mbaya, wakati una vitu vizuri sana ndani yako. Kila mwanadamu aliyeumbwa ana bahati yake ya ajabu sana. Kitumia vizuri fursa yako, bahati itakuja. Ndio tunayoita neema. Mara nyingine tunaita neema. Anza kutengeneza bahati yako. Elewa leo ndio siku ya kwenda kufungua hata ufahamu wako ufikie mahali uone kwamba mimi kumbe sio mtu wa kawaida. Hata watu naosikia wamechanganyikiwa ni vile walichanganya, walipoteza fursa zao. Mtu mwenye nafasi huwa anaweka bayana vitu vyake, ufahamu wake anauweka wazi, anauweka huru kabisa. Anasema mimi sitaki kujiumiza, kujiumiza kila siku najiumiza kwa nini? Kwa hiyo kuna kitu kinachotengenezeka ndani yake. Usiwapuuze watu unaokutana nao. Ijumaa nilisema hivi, kila mtu unayekutana naye kuna kitu unajifunza ndani yake. Katika mazingira pale mtaani lazima uachilie ufahamu wako ujifunze kitu. Sio eti mtu ameokoka anamuona mtu pale mtaani kwake hamsalimii. Ah, nimeokoka, hawa watu hawajaokoka, siwezi kuwasalimia. Umepoteza fursa. Kwani ukimsalimia mtu kinabadilika kitu gani? Usiishi mazingira wewe nafsini mwako unajijua kabisa mimi niko tofauti na watu hapa mtaani, nafsini mwako. Lakini ndani ya muonekano wako wa kawaida usionyeshe kwamba wewe una utofauti. Ndio kwanza kuwa karibu nao, wapende, wathamini, wajali, ndipo watakapokwenda kufanyia. Wale ndio wanaweza kukuinua wewe na kukubariki wewe. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Mungu amekupa kibali. Hata yule mlevi Mungu amempa kibali, amempa fursa, isipokuwa hajajua, hana kibali, ufahamu wake bado haujatenda kazi vizuri. Lakini tengeneza fursa. Hebu ona matatizo ndio yanayokutengenezea fursa. Usilaumu. Tunalalamika, tunamlani Mungu. Piga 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 na Mungu huyu, kwa nini ameniumba? Kwa nini ameniruhusu nipite mahali kama hapa? Kamata, anza kushambulia, piga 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 malaika zake wabaya sana. Tumeshapoteza fursa. Wewe sio mtu wa kawaida wewe. Acha kuuza fursa ulizokuwa nazo. Acha kuuza. Unaweza ukashangaa umeokoka, ufunguki, ufanye nini? Nataka nikwambie leo utatumia dakika moja kwenda kutandika kila aliyeshikilia fursa yako aweze kuachia, kusudi uweze kuona maisha yako yanavyokwenda kubadilika. Hauko hivyo kwa sababu yeye anasema kwamba kila aliyekwenda kukombolewa ni mtoto wake. Kama ni mtoto wake ana nafasi nzuri sana, licha ile aliyoumbiwa bado kuna nyingine ya nyongeza, kwa sababu wewe umemheshimu Mungu. Amesema atakaye niheshimu nami nitamheshimu, atakaye nipenda nami nitampenda, atakaye nibariki nami nitambariki, atakaye bariki Israeli naye atabarikiwa, atakaye lani Israeli atalaniwa. Wewe umebarikiwa katika watu wa kubariki, tena unatakiwa tubariki na wengine, sio kulani, kubariki na wengine ambao bado hawajajua neema hii. Sisi tunatakiwa tugawe baraka. Haleluya! Sio lazima baraka za pesa, hata baraka za upendo. Kumtoa mtu mmoja sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, una kibali cha tofauti sana, una nafasi ya tofauti sana, una kitu cha tofauti sana katika dunia hii. Kila mtu katika mtazamo wake ana sekunde zake za kutengeneza kitu. Usijicheleweshe, usipoteze muda wako. Muda unaotumia kumnunia mtu ungefanya kitu kikubwa sana cha maana. Shida yote ya nini? Huoni kama unapoteza bahati? Huoni kama unapoteza fursa? Huoni kama umeshindwa kutumia ufahamu wako? Mbona umekuwa muoga? Mbinguni uingii, nikwambie. Mbinguni wanaingia waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hata asipende maisha yao atakufa. Unapompenda adui ni kwamba unampenda Bwana Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba watu wote. Wema na wabaya yeye ni mali yake, wazuri na wabaya ni mali yake, wenye viburi, mwenye hasira, wachawi, waganga, wote ni mali yake. Kwa nini wewe uchague? Kwa nini wewe uchague? Kwa nini wewe uchague? Kwa nini wewe uchague? Sema leo naogopa kipigo leo. Sema leo naogopa kipigo. Sema leo naogopa kuibiwa. Lichuma ulete litachukua nafasi yako, kwa sababu hujasimama kwenye zamu yako. Hujasimama kwenye zamu yako. Hujasimama kwenye zamu yako. Hujasimama kwenye zamu yako. Wewe ni wa thamani, unamwogopa nani? Unamwogopa nani? Yeye mbona amewaumba? Tupendane. Fursa zipo. Huyo unayemwona huyo ana fursa yako huyo. Huyo unayemwona ana kibali chako huyo. Huyo unayemwona ana bahati yako huyo. Huyo unayemwona huyo sio mtu wa kawaida. Ndio maana Bwana akawakusanya mahali hapa.
Kwa kusudi maalumu kabisa, wala sio kwa bahati mbaya. Kama unajielewa ni mtu wa fursa, sasa hivi piga makofi na vigelegele.